Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu bado zimekuwa ni nyingi sana kwa DC kipenzi cha Watanzania Mwijaku. Baada ya Mwijaku bwana kuwa amesema kwamba WCB Wasafi ndo wako nyuma ya Sara kumchochea kwamba bwana aende mahakamani ili amfirisi Harmonize. Lakini Mwijaku anasema kwamba wao waendelee tu kujidanganya hivyo hivyo. Lakini Mwijaku anawathibitishia kwamba Sara hawezi kuambulia chochote, labda mataulo pamoja na friji la nini? And pamoja na friji la Sayona tu. Anasema timu Mwambino, acheni kumdanganya Sara, ndoa ilifungwa Kiislamu. Anasema tutafuata sheria pamoja na mila za Kiislamu. Anasema so huko mahakamani ni kupoteza muda tu. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba tatizo wazungu wadangaji watauliza hadi jamani. Huyu akaja akasema kwamba amefundisha mzungu vijembe, so acheni awape dawa. Kwa sababu kwamba kaka huna baya, mashabiki na Watanzania wenye mapenzi mema na Harmonize tu na imani tutashinda. Anasema tunamtakia kila raheli kwenye hili, atashinda pia, tembo ni mnyama mkubwa. Kwa sababu kwamba alikuwa wapi muda wote huo? Frida kula maisha bwana Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba sheria za Kiislamu pia zinamlinda mke. Kuna mali na kuna mali za mume. Kuna mali za mke na kuna mali za mume. Mkiachana kila mmoja atapata percentage yake. Anasema according to ulichowekeza. Kama uliwekeza kwenye kazi ya mume lazima ulipwe na interest. Kamuulize Shehe Nurdin Kishik. Anasema Makonde ajipange kwa sababu hii si issue ndogo. Kwa sababu kwamba sijawahi pingana na wewe kakaangu Mwijaku. Anasema kwamba niko na wewe bega kwa bega. Tena huyu bidada aliyepoa kama supu ya pweza, tumkumbushe tu serikali iko macho sana, asijichanganye kabisa. Harmonize hatadhalilika kama watakavyo, pole yao. Mwingine akaja akasema kwamba kwani wewe ulikuwa mke wa pili wa Konde Boy? Wewe Mwijaku, maana unayajua ya chumbani na kila jambo na kila jambo lao unalifahamu mpaka walipokuwa wamefikia na mpaka walipoachana. Yule mzungu bwana sio mjinga, yeye kwenda mahakamani wakati anajua ndoa ilikuwa ya kidini. Du. Mwingine akaja akasema kwamba hata Muislamu ni haki, mkiachana mgawane mali mlizotengeneza pamoja, na ukumbuke marriage certificate inatoka serikalini, so lazima ikue kanseri huko serikalini, na hapo ndio serikali itaamua wenyewe kugawa au ni haki ya mume. Kwa sababu kwamba unakuja Arusha na familia yako, usiteseke, karibu upate nyumba nzuri yenye mazingira rafiki ya kuishi na familia. Okay. Kwa sababu kwamba asante sana Mwijaku. Huyu Sara ni mjinga, yani Wasafi inatia aibu. Diamond Platnumz, Salamu SK, aibu yenu. Yani mnapambana na Konde miaka na mnashindwa. Sasa mnahangaika kumtia ujinga Sara apunguze wivu. Hivi wewe ni kwa nini upende kupewa challenge? Unachoumia ni Harmonize kuendelea kuishi vizuri na kufanya vizuri. Wewe kijana unateseka sana na roho yako mbaya hiyo. Ndio maana umebaki kama fuvu, lakini mtoto wako unamtenga. Hapa sijui ameandika nini jamani, ametukana kweli yani. Kwa sababu kwamba wewe mbwa, achana na Wasafi, kwani Konde Boy adui yake ni Wasafi tu. Huyo mwanamke amejitolea kwake kwa hali na mali. Semeni tu kweli, Harmonize hanaga shukurani. Kwamba Sara alijitoa kwa Harmonize kwa hali na mali, lakini ndio hivyo, Harmonize watu wanadai hana shukurani. Kwa hiyo yeye haoni shida kushindana na kwenda mahakamani na Sara. Ng'ang'ania asitoe pesa au mali yoyote. Akaja akasema Mwijaku we, Wewe mfunue masikio Konde Boy, mwambie ndoa ya Kiislamu hiyo akaushe tu Mwambino atajuta. Kwa sababu kwamba kumbe naye maskini tu, kumbe naye ni maskini tu. Sasa anafata mali gani? Anapoteza nauli zake bure na pesa za kuishi Tanzania. Na kaipenda Tanzania aende Wasafi akamchukue hata Lavalava. Yakaja akasema kwamba Mwijaku, namtaka mimi huyo sister, nifanyie mpango basi nitakupa milioni 5. Haya bwana. Huyo mwingine akaja akasema huyu mzungu wa hovyo sana. Mzungu gani anatoka huko kwao anatumia nauli kibao anakuja kudai kugawana vitu vya ndani kitandani. Kitanda, makochi, friji na mashuka. Huyo mzungu mwehu kweli huyo. Wanaomdanganya watamponza muda si mrefu. Kwa sababu kwamba wanampotezea muda na hela yake tu maskini. Anasema mbona wanasemaga Mange kwamba wanasemaga Harmonize hana hela na marenji zote ni za mchongo. Sasa wanamtuma kugawana mali gani sasa? Kama kila mali ambayo anayo Harmonize wanasema si ya kwake. Sala atakuja kulipa faini mwenyewe ya kupoteza muda wa Harmonize kwenda kotini. Kasa kwamba kama talaka atapewa 3 hakuna shida, na mali aliyeacha kwa Konde, lakini akaonyesha kwamba na mali aliyoacha kwa Konde ni tatu tu na ilishafutwa, akacheze anapochezaga na timu Mwambino. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema Mwijaku ni kama akaandika matusi. Mwingine akaja akasema Mwijaku Instagram story ya Kajala Masanja akaandika leave me alone, na Harmonize akaandika akinipenda Mungu inatosha. Kuna nini hapo? Au ndo tayari tena mambo yashavurugika? Subscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi.